Sana kuona wazazi wetu wamefanya jambo kama hili la kumbukumbu, sababu wazazi wengine watate wetu wengine wamefariki na hatuna hata kumbukumbu ya kaburi zao, lakini yeye huyu sasa tutakuwa na kumbukumbu.
Ya usika ake mheshimiwa wano iyo no mama Safi abwe na wake nlomi iyo no mwetulwa sherehe lo nusuku icholwano ayo byalwa omakao makuu etwa Mwambango ao asili etu ake ba Mwambango ao.
Mimi kwa majina naitwa Professeur Dr. Pasteur Asende Anwema Jeremy. Shabaha ya mimi kuwa hapa ni kwa ajili ya kutoa mwili wa mzee Emile Garcian Abale wa Anwema hapa Matata na kupeleka pale Mwambango. Mzee wangu Emile alifariki tangu tariki 20 za mwezi wa pili mwaka wa 2001 hapa Baraka. Alizaliwa pa Alolo ama Lotochwa pa tariki 25 mwezi wa tatu mwaka wa 1916. Kwa kweli kadiri mmeona kaburi tatu ziko pale, itatosha ni ile kaburi moja tu, zingine zote zitabaki pale. Ikiwa tumeamua kumtoa mahali hapa na kumpeleka pale Mwambango, sababu yeye pale ndio kwake, lakini wale wengine ambao wamezikwa pale karibu yake ni wenyeji wa pale pale, na ndiye maana kaburi zao zimebaki kwa nafasi yao. Sehemu ile pamebaki mzee Ndeke na mke wake pamoja na kijana wake Isa aliyefariki tangu hapo awali.
Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi kwa majina ninaitwa Mama Lesa Mulibinge Abale, mtoto wa marehemu Papa Echa Emile Garcian Abale wa Anwema, kwa jina maarufu Papa Izenga au Ezenga. Ninaishi hapa Montreal, Canada. Mimi ni mtoto wa 10 kati ya watoto 16 wa baba yangu. Baba yetu alitupenda sana na alitulea katika malezi mazuri sana. Tunasikitika sana kwa kifo chake. Kwa kweli kilitupatia huzuni sana mioyoni mwetu hadi leo hii. Kifo cha baba yetu kilitokea hapo mwaka wa 2001 pale Baraka, Kongo, bila hata mtoto wake mmoja kuwepo, na akazikwa katika hali mbaya sana iliyohuzunisha sisi watoto wake, yaani si watoto wake wote, ndugu, jamaa na marafiki. Yaani alizikwa kama vile mtu ambaye wale ambao mtu ambaye anakimbia vita sasa anakufa, wapo katika hali ya ukimbizi, wanakimbia sijui wapi huko. Sasa watu wanasema mtu huyo msimwache hivyo, chimbeni angalau hata kashimo hapo mfunikie hata kanga au shuka. Basi ni hali hiyo ambayo baba alizikwa. Na sisi kama vile watoto zake au watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki, jambo hilo alikutufurahisha, ilituhuzunisha sana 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 tulipopata habari hiyo, kwa kuwa kipindi hicho kulikuwepo na vita, hakukuwa jinsi ya kusema aende azikwe nyumbani kwake. Alizikwa sehemu nyingine ambapo pana kaburi za ndugu zetu wengine. Sasa sisi kama vile watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki, tuliona ni heri tutoe mwili wake pale kwa lile kaburi ambayo ilikuwa sasa ni mifupa, tuende tumzike nyumbani kwake pale Mwambangu. Alikozikwa ilikuwa inaitwa ni Baraka Batata. Kwa kweli tulifikiria jambo hilo muda mrefu na tukasema basi tulitimize, na Kwa kweli tulichukua uamuzi huo, tuliambia ndugu kule nyumbani, tukakubaliana na ilibidi waende wafukue lile kaburi na kutoa mifupa ya baba yetu na kuiweka ndani ya serkeye, sanduku nzuri ambalo tulinunua ili baba azikwe vizuri, japokuwa ilikuwa ni mifupa, tuliona ikae sehemu nzuri katika udongo, na ni hilo tulilolifanya na mambo yote yamepita vizuri. Pia tunamshukuru mama yetu Safi Abwe Beatrice kwa jina maarufu Mbongwe, ambaye ni mama yetu, mke wa baba yetu. Alitulea vizuri sana alipoishi na baba yetu kwa muda wa miaka mingi sana, na aliishi vizuri sana na baba yetu. Tunampa pongezi sana sisi watoto wake kwa kuwa ni mama mwenye kupenda watoto.
Cha kwanza yalubali ano chamulu amatu atelisa ino songo kuyolera mpaka maua ma mamushu asatwikenga tunashukuru shinga bali ngoje tunasikitiko, lakini twasokilwa ume iba hano nieta netu mchungo no mwechiro uso eta moro ibe abwe msanduku ano ali atiwe koti no ili complet.
Karibu mupishe mkubwa pale.
Ano hali chemise aluchi onayo na ano hali nelato aluchi ona inini. Sasa tushilole vile vishipangu bino vitu no sanduku ni wakamwe mwechiro.
Mabeda.
Ninataka niseme kwamba sisi wote tutapitia kifo, hatukuja kuishi milele hapa duniani. Hiyo ni njia yetu sisi wote. Biblia inasema kwamba sisi ni mavumbi na mavumbi tutarudi. Bwana alitoa na tena ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Pumzika kwa amani baba yetu.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa uwepo wako na kwa ulinzi wako. Tunatamani sasa kupanda kwenye chombo yenye kutengenezwa na mikono ya mwanadamu. Tunaomba ufungue njia kwa amani na usalama. Utakapoondoka, hatua ya kwanza iwe yako na ya pili iwe yetu. Tunaomba amani yako itusindikize, tunaomba baraka zako zitusindikize. Tunakusihi kwa huruma katika jina la Bwana aliye na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Tusaidiane basi.
Awo mtana mbeno ese etuli mbele tuli banyachi tuli baetani tuli maluba lyana ela seiluba tale kyoto alungeo ate daimo yose tu ete tuli balanga msenge chwacholanga eno ese inose nambaka tuli maluba tatuje twata emo etu abecha inose iwitukube ila bibe bibyo.